Fanyika hapa ati naweza angusia yeye account yake. My friend, TikTok walitengeneza hii platform yao, ni biashara yao ya nini, ni platform yao biashara. This is not your place to sort your petty scores, eh? Petty scores either watu waende karao ama jungle law. My friend, usikuje kutafuta TikTok ikusaidie kusort. Kwani wewe iluor mana kamano? What, you are such a coward. Unatumia watu ati go and angusa hiyo live yake. Endeni bwana mwangusa hiyo live. What a cowardly way of dealing with issues. I am laughing at you and reminding you to be a man enough. Don't be a coward. Hizo ni vitu za watu waoga bana. Watu waoga ndio sema unaona watu wengine wapige vita zao. Ati endeni, hata sitaki kutaja jina yake. Guys, endeni, what primitivity is that? Ati endeni mweke emoji ya kulia. Endeni mweke emoji ya kulia ama endeni mu report account. Wacha tupambane hapa na hapa. Why you scared? Kwa nini unaogopa? Iluor ang'o? Why you scared? Why would you send people? And by the way, nyi watu mnatumwa kwenda nyi watu mnatumwa kwenda kuangusha account ya watu. Imagine yeye mwenyewe hajani block. Na usisahau saa zile msaada zinakuja kutoka majuu, analetwa msaada, saa zile anapewa relief food. Does he share the relief food with you? Saa zile anatuma msaada, relief food zile hutumiwa. Does he share them with you? Wikona sasa. Ushare hizo relief food. Unaona vile watu hutumia watu vibaya bana. You see, even me as a person, I would never send someone ati hizo vitu, hizo kazi chafu chafu. Sasa Alima, by the way, hata naenda tu job for like 4 hours narudi. Kuna story nataka kuongea, story ya foundation, hizi vitu za mchango, hizi kufuta za mchango, what's the big deal? Si kila mtu tu achange tu, yani na watu wake. Hii mambo ya sijui, you know, it's just too much, getting really messy. But anyway, I wanted to just come and laugh at Malisafi and tell him how low class he is. Na mimi simuogopi, and let me tell you guys, Malisafi is not at my level. It's not my cup of tea, bana. Is not at my level at all. Wacha hiyo ufala yake inamsumbua. Mimi tukienda naye kimbi kimbi, hata tukienda naye jungle, hakuna mahali tunaweza fikisha na huo fala. Iwinjo. We ni fala mang'atodhi. Ina puodho. Eh? Wewe ni fala, and I'm repeating to you, we ni fala mang'a, deal na mafala wenzako, my friend. Deal with your level. So ulisema sisi tumekuja hapa TikTok juzi. Why are you so scared that you're sending people to come and shut my TikTok account? Na hii TikTok ifungwa nafungua ingine. You can have up to 10 accounts on TikTok. You have no monopoly. You bloody have no monopoly. Let me tell you. And fight your fight as a man. Una behave kama second wife yule amekuja kwa boma ya mtu, eh? Anataka ku take control. Yaani nimecheka. Nimecheka. Yaani fala gutu. Fala akigutuka alafu anapata mafala wengine pia wanamwangusha mapuru. Unajua puru? Unaangusha tu puru huko unazidaka. Unaangusha we. I'm not your class. I'm not your type. I'm not at your level. Play at your level. Jana I've been quiet because I wanted, nilikuwa nataka kukucome back, I tell you you're an idiot, you're stupid. Play at your stupidity. Ati endeni, endeni mfunge, endeni mweke maji ya kulia. Endeni mu report account. Report account maru lundi, iluor ang'o? Why you scared? Tutapambania hapa hapa. Mtu hata national anthem you cannot recite. A national anthem. Ile hata watu wa nursery can recite. Benidhi school. Ulienda kufanya nini shule? What level did you get at school? Amejaribu kupambana na mimi. Wewe, cheza at level yako wewe. Play at your level. Ati is not addressing me. I can address you each fucking day. Na kuna mahali utanipeleka. I can address you ni vile I just feel it a honor when I address you. My English, you cannot even, you know, huwezi ingiza. So I try to ignore you. But I can fucking wake up each fucking day because I chai maketi piny. In ng'ama nyono gi tienda takataka kasia ya municipal. Eh? Wewe si ati nakuchukia, nakudharau. Kwa sababu unajaribu kupiga kifua, ichamo gokori. Tionge hata, hauna hata kifua. My friend, ng'iya maber, an Atieno, an anya boro bade dongo nyagwenya nyagi Jimo Rengo. Nicheki vizuri sana. Hizo ufala zako pelekea watu klasi yako ama marika zako. Sio mimi. And I'm warning you accordingly that I will deal with you thoroughly. Every day if I want to address you, I will address you.
Because you are a nothing. Iche wiki hizi manini masambaza hizi mapeni macoins unapewa hapa TikTok mio you could. You think you're anything or you're anybody special. You're nothing. Hizi ma handouts unapewa hapa na wanawake wa TikTok. Handouts umepewa hapa TikTok unataka kufura nayo. Ati I'm the president. For where? Can you even spell your name? Hiyo njaa yako usiniletee. Unasikia? Enda nje tafuta pesa kama wanaume hata kama ni kuiba, iba udosike bana. Sio kurambaramba mkundu za watu, women old enough to be your mother. Okay? Si kurambaramba mkundu za, tafuta marika zako. Sio kurambana mkundu za manyanya on TikTok to get relevance. Not with me. And all the idiots getting into this business, come to me straight. Don't go through someone. If you want to deal with that, you come for Atty direct. Because me, I fight my own wars. Come to me. Wacha kwenda kona kona hivi. Okay? So Malisafi, I was waiting yesterday for my account to be shut. And if there's anyone else, hawa manini machokora wapeni tatu kwanza kuna hii mtu mchafu anaitwa Blackberry amekuwa mia Gulf so many years. Watu wanasonga bana. Watu walienda Gulf na wewe wako majuu. Bado uko Gulf unapiga kelele kama nguruwe imechomwa shindano. I don't address you because you're not my type. You're not na kuignore by the way. Ulijaribu kuruka kwa kila platform. Mildred at your whistle. Mildred at your whistle. Mildred at your whistle. Haujachoka? Huyo fala na kwa Gulf, kazi yake ni kukatia wasichana under age, and that's why I blocked him on Buyer Beware. Na kesi yenu na Peter Kioko ziko. Watu mlikuwa mna target wasichana wadogo. That's why I blocked him. That's why you're mad. And that's why you continue being mad. I don't address you because hauna substance. Wewe una chochote. Umeishi Gulf kukunywa pombe kunywa. Wewe uko na nini? Leta hata title moja hapa tuone. Na hiyo mdomo yako kelele kelele hapa ni whatever. So Malisafi, I was waiting for you to drop my live yesterday. I laughed at your idiocy. TikTok is not your mother's kitchen. TikTok is not anybody's mother's kitchen. This is a business platform. Wachingua na time ati una difference. Unajua zile niko hapa na create revenue by the way. Ama ujui. You are not their interest. They don't fucking care what you're doing here. Deal with your beefs. And when you start them, finish them. Umesikia? So I want to tell you again, gol nyinge dogi. Mimi nakwambia kitu moja, mimi sisi I swear walai mimi you are wewe. Who is this? Eh? Ati TikTok, I'm here to stay. I am here to stay. You have no mandate, authority, obligation. And you na nyinyi watu wa mkono mnatumwaga. Saa zile relief food zinatoka US, msemage pia nyinyi mpewe, msifanye kazi ya bure. This is a cartel, these guys get paid. Huyu ni mtu analipiwa nyumba na bayo aina wewe anafanywa nini? Yaani ni kama jolo. Ushajua mtu anajoluo? Is not someone that is standing or walking on his own. Ni mtu ijole. Okay? So kama kuna hizo support system is flat foot. So I just want to come to assure you that I am here to stay. And if you want us to deal, we'll deal. Okay? But I wanted to tell you that you are nothing. Absolute zilch. Zero. That's why mimi nimekuja hii TikTok, sijai kuja hata kwa wall yako. Sijai kuja hapo because I don't even understand vitu unasema. Me, I don't even understand. I can't articulate. Eh? TikTok sisi tumekuja kuretire hapa. Eh? Alafu nilikuwa nacheka. Hmm? Eh, huyu mtu amewekwa. Huyu ni NGO anapata vitu za kutoka majuu au wanyanyi wake wa sponsors wake hao. This is a sponsored man. Alafu nilikuwa nacheka ati endeni mwanguse, endeni mwanguse, tete report your account. Eh? Sidi ahamdisha au ni mafala wawili wamepatana mapimbi, two pimbis. Wanaume wawili wanapigana kama wanawake, wapatane wadinyane wamalizane huko. Wote wana mabibi, hata sijui kama mamboro zao zosimama. Imagine men at that age wana kazi ni kushout, trying to kuflex na kuombaomba kama maputh. Unajua maputh, viwete, yani wale watu wanaswedrewa kimbeho mbeho, like they have the begging bowls and they have to do this thing so that they're given handouts, small money to buy alcohol. My friend, an kuma tuge ok inyal chope akweri kawuono na utaifika maliniko hiyo nayo nakwambia live. Unasikia? Ukizaliwa huko Homa Bay, sijui ndio Rongo, sijui ndio wapi, ukita ile by the time unakuja Nairobi, sisi tulikuwa nini zetu zimezikwa mtaani. Ndio mimi ni demu wa mtaani, I'm so proud of it because zile places za fika huwezi fika msee. Unaona? Chezea at your league. Cheza at your league.
Jwana anyalo nyagra kodi nyaka thona. Anyalo nyagra kodi minyalo yie nan ng'a. And I'm telling you every day. Mi siwezi kukuogopa. Wewe si mtu wa kuogopwa. Na sikuchukii na kudharau. Iwinjo? Mi sikuchukii na kudharau nikech unaeka kifua iketo kori. So I'm back here to tell you that my account is still here. And if you're a man enough, angusha hii account. Angusha hii account. Eh? By the way, I was laughing. I saw that thing on my FYP and I was like bloody laughing, saying idiocy, illiteracy na kujifanya mangaya, two dangerous things. Unajifanya mangayo ni fala, we ni pimbi, todhi. Do you even know how TikTok laws or whatever works? TikTok si jikoni ya madhako utaenda uchukue chai ikawa wataituo mgopi ya guli mod. Is not nothing like that. And strong people fight their fights. They don't get small people or whatever to help them fight their fights. Unadili na mambo zako kivyako. Imagine how weak you look sending people wakuja niangusha account na wewe mwenyewe si ni block. If you're a man, I dare you block me. Unatuma watu ndio wakuja ni wa block na wanataka kuwatch ati. Eh? Walikuwa imagine hata hakuna mmoja alijaribu kureport. You when the account is reported, TikTok kusema there was violation, but nothing. Totally. Eh? Nothing totally, imagine. Unajifanya tu ni Omera. Tuge lendi mos. Let me play with my league. Wacha nicheze na wazee wenzangu. Wewe tafuta watoto wenzako mkacheze kalongolongo huko nje ama kati ama shekaz. Don't joke around me. Don't. Kikitema. Hao tunakudanganya wako majuu msee, wewe uko mtaani. Tumia this. Unadanganya na watu wako majuu. Wewe uko mtaani. Tigiwi. Use this. Wacha kubebwa fala. Unasikia? Tigiwi. Wacha kubebwa pimbi msee, unabebwa fala. Kula pesa zao lakini tu use this. Kulishwa nani anasema ulishwe because you need it. Kulishwa naye lishwa. Lakini tumiaga this. Unapelekwa na maji, euphoria. Omera. Omera. Tangainya, tankoda. Mimi sikuogopi by the way. And if you address me, I'll address you again. We can address each other until Fat Mama sings. Kama wewe ni mtoto mdogo, deal na watoto rika yako. Sawa, si ati saa zile ushacharaza unasema ati young people. I don't fucking care how young you think you are. If you come for me, I'll come for you as I am. Mama nataka nirudi kwa tumbo nikuje fresh, which is impossible. So I was giving you time yesterday, nilikuwa na chill. So I'm back to you. Use your brains better. Now tunatuma, by the way, none of them is coming. Kwa hivyo if you're paying them, usiwalipe because they're not doing a good job. I just want to tell you that. Okay? And then you report account. Do you know how anybody who sends anyone to drop someone's account, that is a sign of weakness. It's a very bad thing.
Ati sasa
Poa ni aje?
ati leo umemfunza adabu huyu mzee. Huyu mzee hana president aina gani mwenye yeye mwenyewe ajisimamia. Even if hana pesa anatafuta pesa.
President mwenyewe anajiamini. President ajiamini.
President mwenye hata kusoma naye inamshinda, kizungu naye inamshinda president aina gani? Even mi sijui president wa nani huyo. Mfunze adabu, ashikanishe rada.
Unajua huyo ni ile kitu namsumbua ni what is called unajua fake, like facade, fake bravado. Unaona ile fake bravado.
Na imagine now in the morning he was telling ati nataka kuhama hii nyumba, ati hii nyumba labda alikuwa anakuogopa juu yako ndio alikuwa anataka kuhama, ati mnifundraisie ndio nihame.
Hapana, hapana, huyo msee ni koni. Si unajua hii TikTok watu wana survive na pesa za watu, ukoni na ukatel. So alikuwa anatumia ile pity party, eh?
Exactly, yeah, you're right.
Alikuwa anatumia pity party ndio watu wamchangie.
Okay. Ati anasema hii nyumba ni sijui huyo landlord ananisumbua, ati towel siwezi oshia hapa, mimi nataka nihame, mnitafutie pesa.
Si watu wake wamnunulie nyumba, si akanunulie nini? Akanunulie shamba Kamulu 100 by 50 ajenge nyumba huko. Ala. Hizo ni mind games ndiye achangiwe.
Anataka kuhama hiyo bedsitter.
Hizo ni akili. Unajua, wacha nikwambie, huyu mtu huyu mzee amethrive na pesa za mchango what what what. So ako na ile akili like akikaa anze kulia, sijui nafuata, sijui nafanya nini, watu watamchangia do, afanye nini, ahame. So alikuja na stori za njaro, hizo ni vako.
Si ati ni ukweli. Nani sasa mimi nikuulize, sema kweli, what is malisafi? Nani anakuaja na malisafi? Let's call a spade a spade bana. Kuna watu tafutwa.
Imagine.
Eh?
Ah, exactly.
Yeye ni nani?
Ati towel imefanya nini?
Yeye ni nani? Na nani akuna haja na yeye? Akuna impact gani Kenya?
Diana alisema
Who knows him?
Eh,
matawel zake akianika kwa kamba, landlord anasema toa, ati anamfukuza juu ya kuosha towels kwa nyumba yake, ati towels za salon.
eh.
Can you imagine? Kwani
Na kwani towel za salon zinaoshwa kwa nyumba ama zinaoshwanga kwa salon jamani?
Na amesema hata vyombo naye za salon anazioshenga kwa nyumba yake.
yani mwanaume binti si atafute mwanamke afanye hiyo ashughulike na mambo ya towels na vyombo.
Ai. Mm. Wacha nikuambie hapa TikTok, obviously TikTok
Ati ati mfunze kizungu, huyu kizungu inamshinda.
unajua TikTok ni place ya mchango na watu wameshajua vile wanacheza na akili za watu. Unajua, si unakumbuka kwanza vile alianza alisema,
Ati ukweli Diana, imagine kila mtu anaanza kulia, kila mtu anaanza kusema mastori zake. Hii TikTok kwani imekuwa mambo ya pesa, imekuwa banki ya wapi?
wacha nikuambie TikTok iko na macartels wenye wanaishi na pesa za watu kwa TikTok.
Ai, hawezi jifanyia kazi, wanakuja kutafuta pesa hapa.
E, sasa unajua nini?
Ai,
Wacha nikwambie kitu alifanya. Si unakumbuka vile alianza alisema eti mamake anapigiwa simu sijui nini. Hakuna mtu mwenye
eh, hata anapigwa hata hawezi kaa kwa
alikosa kuleta evidence yoyote, alikosa kuripot kwa polisi. Mimi mtu akipigia mamangu simu na report, siwezi acha na report.
imagine. This guy is fooling people, Diana.
Akakosa akaona hiyo watu hawabuy, people are not buying it.
This guy is fooling people. Exactly.
People are not buying the story.
Alisema watu walikuwa wanapiga madhake, kwa nini hakuleta hizo simu? Hizo zilikuwa ni stori za jaba.
Mm-hmm.
Mm? Hizo zilikuwa ni stori za jaba, kuna kamchango ndio watu wambie hame. Hizo zilikuwa ni stori za uongo. Because mtu akitisha madhako unakuja TikTok kama unaenda kwa karau.
Na leo alikuwa anasema ati tati ati anachukua kibu anachukua book anasoma ati constitution ati level sijui what page something inasema hivi, so you cannot address people the way you want, then we have freedom, sijui freedom of speech. Alikuwa anasema leo asubuhi saa 11 alikuwa online akisema maneno kama hayo.
Freedom of speech is constituted, it's in our constitution, but then there's a limit to it. What you've said after, then that's your problem. You can say what you want to say, but now the consequences depend on what you've said. Hata ajui hata kunini ku understand hizo constitution. Pengine mtu anaenda akamwambia constitution, you know you can quote this. That constitution can be used, the law is an ass. It can be used against you.
Yeah, exactly.
Unaona? Eh?
Kenya has a constitution and it also has a penal code.
Yes, you're right.
The penal code guides the constitution.
Absolutely. Yeah, now about the constitution. Does he know that the constitution and the penal code, whatever?
Na Diana alisema ati ako na evidence ambaye nimemtukana mama yake that she has, mimi amesema niko na evidence ambaye akinitisha yeye mwenyewe ako na evidence ambaye nikitukana mama
Yeah? Mhm.
Yes, niko na evidence.
amesema hivyo.
And let me tell you, in a court of law, I can defend myself. I said that out of hasira because I was mad at him. I was
Ati M alisema sisi wawili tukirudi Kenya aambiwe M utashangaa we uko na connection ya chini chini tu my friend. Wacha hebu mnitafutie hiyo recording.
Kwa nini tukirudi Kenya na tuko hapa, si mimi niko UK, si anianzie majuu, anangoja nini tuko Kenya? That woman, I never want to address her. I try to avoid her because she makes me sick. So I'm not even going to address her. Akatengeze sauti kwanza. I try to avoid her because I find her so shallow.
Mtu mwenye mtu mwenye anatuma nini? Mtu mwenye anatuma sizi ya deceased ya kutoka River Road.
Na nikuulize Diana, do you remember, unajua huyu Mkisii Diana, huyu Mkisii anaishi Amerika, ati alisema Diana alimtukana, mbona hawezi kuja kwangu, anaweza kutafuta wengine ambaye hawajiwezi.
Mm.
Because he's not relevant.
I'm in America once.
Kwa sababu he's not relevant.
Huyo si relevant. Huyo ni kama omena. Ushajua omena ina swim mali whales wako.
Sasa hebu nikuulize nani? Hebu nikuulize, huyu mwanamke anasema ati tukishuka ambiwe siandike security. Sasa nani atamwambia? Na ni maumbwa zake gani zitamwambia? Ama si andike watu monitor, should get security monitors. Tell her to come out of the Lululand. Tell her to come out of that the Lululand, my friend. Aende aulize Sonko. Yes, she's a nothing.
Atashangaa.
Asiwe kina Malisafi leo wanawasaidia na peni mapeni na watu wanasaidia watu
Na hiyo low IQ ako nayo, si unaona watu wenye anafuatana nao wanafanana na yeye, akili ndogo.
Yeye mwenyewe ni kigogo, lakini watoto wadogo wale ile mali, it can tell you how shallow she is. She needs to grow up. I try to avoid her because I find her so flat shallow.
Na nikuulize ati nikuulize huyu ni DJ anasema ati I knew ati na Diana they are bullying, walikuwa wameanza Facebook, chungeni mdomo yenu msiongee vile mnataka nini nini.
Surely.
She was talking about you akiwa kwa platform ya Malisafi. I don't know why she was saying that.
Yes, it's true. We are bullies and we have certificate for bullies. Everyone, anyone can be a bully if they want. So what else? I don't answer stupid questions from semi-literate people. I have no time for that.
Na yeye mwenyewe anataka kufanya mchango tarehe 7 na Nyako alisema pia yeye tarehe 6.
Hebu nikuulize, hebu nikuulize, huyu M moja Jacqueline Ombewa ametesekaje akitukanwa na kina Peter Kioi na kina nani kina nani akitafuta mabarua za River Road za the deceased.
Wacha tuone.
Why couldn't she help there? Kwa nini
Mbona
Aliulizwa iko wapi
hakwenda
kusaidia?
pepa za shule?
kusaidia?
Aliulizwa hizo pepa za shule ziko wapi kama ni zako.
Mi nauliza huyu mwanamke anaitwa M, hawa watu wanashinda wakidharau huyo Jacqueline anatukanwa na vitu kama kina Peaches kina nani, hakuna mtu hajaitukana hii huyu mwanamke hii TikTok. Why has she not helped? Maushenzi takataka, shallow woman behaving like an idiot, silly. Huyu mwanamke anafaa kujiheshimu. I by the way, I see her and feel sick because yeye behave ni kama ni cheesy. The way she behaves, she whatever. She's trying to she wants validation so bad. Tafuteni wanawake rika zenyu. Me, I don't hang around with kids, my friend.
Akiingia kwa live, kitu ya kwanza kufanya ni kufungua kamera
Na kutetemeka sauti ni kama mama amekunywa chang'aa.
because she wants to be seen.
Go and sort your voice before you address me. Chieta otiani. Umebleach unadhani wewe ni mzee, tafuta wazee rika yako nitafute mimi. Ala, kwani uningoje Kenya?
Aya, Damian cha Damian Dama ati amesema uko, amesema shule si zake tena.
Mimi niko UK, nitafute UK. Tena uko UK.
Ala, are you serious? Amekubali? Ala.
Anyway, mi nataka kwenda, unajua mi sina mtu wa kunipatia kunilisha hii TikTok ama kuja na mastori imbo. Wachana huyo nani, but let me tell you guys, anything from that delusional woman, I'm not even interested. That is someone who wants validation so bad. That's why wanakuja hapa TikTok kujaribu kurusha mapeni zao zote bila kutengeneza ma retirement home zao wakitaka please watu. So someone like M, please never tell me anything about that woman. I don't want anything to, I don't want to be shallow, that shallow. Please, guys, don't tell me. She's in the UK, I'm in the UK. If she believes in herself, darling, let's start from here. Because huko naye ni game. Huko ni mtaa. Hakuna kitu zanishtua, shosho.
Si ndio? You are in the same country.
Hivi ndio dayo.
They,
Ano kan mjok mite so me, and by the way, M, with all your connections, hakuna mwanamke ametukanwa na hii TikTok na Jack, ametukana Jack, hakuna mtu mwanamke ametukanwa kama Jacqueline Ombewa, na hata watu wafai kumtukana. What have you done as a friend? And they're all in Kenya. Sasa hiyo opportunity kidogo ndio nataka kumpiga nayo kifua. Gimoro mathin ni ema koro idwa gogo kori. Ulikuwa na kapa tunacheka che. You're feeling so validated, makes you feel better. My friend, me, I'm not here to find any validation. Okay? That's why I don't simp over any. Wewe unataka kukata na wajukuu wako. You need to start respecting yourself. Choose where you go, bana. Yani wewe na Jacqueline ni birds of the same feather. That's why you roll together. Amnaga hata dignity. Jacqueline juzi ameenda sijui kwa picha sijui kuomba pesa huko. Yaani dua nyiri dua nyiri, mtu amekutukana amekucharaza. Mtu kama Peter Kioi ashakutukana yani ai, jiheshimuni wanawake bana. Eh? Yaani unadowanyere mnakana majuku wenyu mnakaa platform mnadharauliwa bado mnaenda ku. What's wrong with you people? You don't have self-esteem, dignity. Choose places that you're going.
And imagine. Na huyo msichana alikuwa anaweka picha zake mpaka anaita majina ya watoto wake na bado alienda huko kukaa.
Can you imagine?
That girl was bullying her and putting the names of her kids.
Na bado anaenda kusimp huko. Mimi okdeyuda. Mimi mamangu akinipata haki yani anivurute that level of desperation. If I get there, my God. Yani mtu anakutukana na watoto wako, but because you're so desperate for this money, you're going there to see let me tell you guys, you show people how to treat you. You show people how to treat the way it is now. Wanawake wazee kama mimi wanakanyagwa kama toilet tissue huku is because they show people they are trash. Trash. Taka taka ya munispa.
Si ndio, they are the same. Nani Rising Star, all of these people doing michangos wako the same. They have no dignity, they don't respect themselves.
Taka taka taka.
They don't know where hata wajiheshimu. They go anywhere for the money. They go anywhere for the money. That's what happens.
Yaani mwanamke mkubwa, imagine vile Peaches amekuwa akitukana huyu mwanamke. Alafu you go there, aye awanyasai. How low does one go? Na huyu M naye kuruzurura kila platform, sijui mara kwa Big Daddy anajaribu kubembeleza, we Big Daddy, kila mali mnatafuta kupendwa. Eh?
Yep.
Love, love TikTok, looking for TikTok love and acceptance.
Mnatafuta kupendwa kile na hiyo sauti yako so creaky. You have one of the most annoying voices I've ever had. Annoying. I wish ungekuwa hata unatumia app kuchange voice yako. Very fucking annoying. Unaenda kujibembeleza kuzurura TikTok yote the whole. My friend, mimi I don't play at that level. Mimi, I have my pride bana. I draw my lines. Mi najipenda na hii uagli yangu yote najipenda mbovu mbovu. There are tables I don't go because I know things they've said behind me and I know they don't respect me. So watu waheshimiane bana. Usini ati nikienda Kenya nyoforeta piera ngoa. So unadhani wewe ni nani?
Fanya kenye unataka. Mbona unangoja tufike Kenya? Si ufanye tuoneshe nguvu yako hapa. Cross international borders bwana.
Hapa kwanza majuu ndio easier kama kweli unajiamini.
Eee.
Eh, wacha kuhusu watu na nyoka wamekufa. Ati those two. Who the hell, who the fuck are you? We ni nani? Hii nini nga?
She can only scare minions that she gives crumbs.
Eh?
You know, we don't take crumbs from you.
Shtua wale watu you feed. The people you feed.
The people you feed are the ones that you can scare, my friend.
Sasa unajaribu na clout na mimi.
And people with low IQ, watakuwa na low IQ kama yeye.
Unajaribu clout. Umezurura hii TikTok yote ukirukaruka kwa ma platforms, ma guest, ukituma balayo unajibembeleza nazo magiti, ukijibembeleza we. Ukinitaka niambie tukutane kama ni Wembley tugongane ngumi kwa ngumi. Tuko majuu, tuko UK si sote. Kidwara live. By the way, nani mwambie huyu mwanamke, nimwambie kama nataka tukutane naye hivi, aniambie ni wapi nitaenda tukutane hivi. Eh, odwara. Ano kaluori dayo anyanyoni mawi farasi mane wi inodong mane kulundi. Anyanyoni, hiyo mkorogo yako utatoka kama uko blue. Hiyo mkorogo yako utatoka kama mkorogo imekuwa blue na hiyo nywele ya farasi imekuwa kitu ingine.
Mpaka akuwe sober, mpaka akuwe sober.
Eh?
Mawiye bed maler.
Hiyo kigugumizi yako, hiyo sauti yako itatoka kama imenyoroka. Koro antikitema msinijaribu. Juu nyinyi wote hata mkekwa kwa sahani moja baada ya mnijui, nyinyi wote ni mafala mang'aa, watu wajiamini, masimps, simpers of the highest order. Mimi hata mkekwa kwa uketi bese na chiel. Ano kunyala, kenda ngiso unono, hamuniwezi anatieno. Mimi
Simpas who have to come to TikTok to feel complete. You have to sit on platforms to be called that told that, hey, we love you, we love you, Aki, you are good. When ni mrembo aje, that is what you have to do. Like you have to be on platforms to be loved so that you can feel complete. We don't need that.
Millicent Mili, mimi nimezoea jela, mimi ni msee wa jela, mimi nimegrow jela, nilizaliwa kwa jela by the way. Kwa hivyo jela is my pendane ike jela. Eh?
Asingoje watu wafike Kenya. The law works across countries. Please, do what you need to do. Send your lawyers, send everybody here in America.
Unajua sasa amepata kanguvu kadogo, sasa anakuja hapa ati if those two come, who the hell are you?
Kenya.
We ni nani?
Eh.
Ini nga? Emily Obote sijui Emily nga. Who the hell are you? Eh? Ini nga? Who is you? We ni nani kwanza? Who knows you?
Emily Omena maluokore kuma ginene kamongo ringe. In omena matin.
Koro kik ichak iluongo nyinga dhakoni. Don't ever call my name unless I call your name. Don't address me. Address jok ma wigi ng'ich ma ibete pier gigo. Ok an Atieno. Don't try me. Kik itema.
Raura ma wiye tin.
Mm? Don't try me.
Mm? Dhako ma yamo okawo moke.
Maragoli Queen, wacha nikublock. Wewe hata hakuna kitu wewe ongeza kwa hiyo unashinda. Hata juzi nilikuwa kwa live ya Diana nikakublock na hii Wajaluo.
Huyo anakuwa by the way she's all over. Yeah.
Unasema Wajaka na unafuata Wajwaka. Juma ni Maragoli wenye wako.
Watu wa Maragoli hawako kwa TikTok.
Idiot.
Maragoli, go and look for Maragoli on TikTok, ukae huko kwa platform zao. Ati Wajaluo, Wajaluo, Wajaluo na unakuja hapa.
And by the way, you know the other day I blocked her from your wall because of that.
Yeah, I thought I even blocked hata mimi. Na nimeshangaa kumuona hapa. Enda for platform za Maragoli mkaongee huko na Maragoli wenzako jamani. Ala.
Huyu M M M.
Yawa kata kidwa address ng'ato yawa ng'ama yamo pako okawo moke jowadu. Hata afadhali kama una address mtu mwenye unaweza hata kusimama na yeye msemuongee naye anything that makes sense. Ati bibi ya daktari. So kama uko na bibi ya daktari jamani, ibidi hizo je TikTok.
Na maloya wenyu imbo, maloya wa Rifarot, maroya mnatoa Rifaroti, maroya Rifarot, Rifarot.
Alienda kwa kaenda, niliona hizo mabarua zilitoka River Road, barua zilitoka River Road.
Guys, hebu tutapete vile 20K niende job.
Nikaangalia nikasema jamani, jamani, hizi barua sasa ni nini? Eh? Magitango takataka tu.
And I'm ready when you're ready.
Simple.
When you're ready, you just call me, we play. When you're ready, I am ready.
Mm? Watu wako hapa TikTok to look for love and acceptance. Hiyo tu.
Me, I don't need anybody to fucking love me.
Wengine eh?
I don't need any whatever. I don't need blah, blah. I don't need nothing. I just need to be me.
Kuna there are two types of people, two types of people on TikTok, two types of people on TikTok.
But don't fuck with me if I haven't fucked with you.
Those who drop crumbs for the minions to continue loving them na kuwafuata, yani wanarusha mashilingi kidogo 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 kidogo, alafu kuna ile, alafu wanaambiwa wanapendwa, wanaitwa the goat na akili zao ndogo ndogo, eh? Alafu unaona wanakuja saa yote wanafungua makamera.
Thank you, darling. Thank you, Ruby.
Wanafungua makamera. The first thing wakifanya wanaingia kwa live ni kufungua makamera, and they always talk about my husband, my academics, my husband. Sisi tunajua watu, tunajua watu.
Let me tell you guys, let me tell you one thing.
Watajaribu, watajaribu.
First and foremost, if anybody has to come on a social platform to justify like they're married to this, they're doing this, they're suffering from what is called inferiority complex, darling.
Eh?
Nobody cares what you're fucking doing, your husband is doing, because he's not fucking anyone, he's not feeding anyone, he's not doing nothing. That is your problem with your fucking husband. And if anything, bibi daktari masana za usiku unafanya nini TikTok ukipigana raia? Bibi ya daktari, unafanya nini TikTok ukipiga? And who cares? Who does he feed? Who does he fuck? Wacheni kutupa vitisho zingine baridi baridi. We because hujasoma, sasa unaona huyu daktari ni Mungu because hujasoma, ungekuwa na mtu uko na this. This. You won't even come and say that. And anybody who, let me tell you, anybody who comes and start telling you, you know, my husband's sijui manga ngongo, most of them ni machokora waliokotwa. Chokri. They have nothing to themselves. Now they have to lean on their spouse's qualifications to make them feel better. Who cares? Who fucking cares? Who does that?
People who think that marriage is an achievement, so they come to beat that drum because it's something they think
Ati my husband is an pieka. Shame on you. And you, who are you? A TikTok night runner. Ija joke ma TikTok. Ija joke TikTok. Masochi kupodile TikTok lando ni jig mechuri timo. Ija joke. Eh? Some of these women were picked with nothing and they've not even bettered themselves.
Mm? Oh, ati, oh, you know, guys, my house is so big. My house, mimi nyumba yangu ni kubwa.
Who cares about your house?
Nyumba yangu ni kubwa, niko mpaka hata na swimming pool hapa.
Who eats in your house?
Niko na swimming pool hapa. Hata nikiwaonyesha, kuja niwaonyeshe, niwaonyeshe, niwaonyeshe.
So what? Tukuje tuswim huko. Tukuje huko tuswim mama. What swim? What swimsuit? What swim kosi?
Ngojeni hapo kwanza niwaonyeshe.
Stupid.
Ngojeni hapo kwanza niwaonyeshe.
Anybody who's coming on social media to validate themselves, tell you, jua huyu mtu you're dealing with someone who's suffering from what is called the inferiority complex. They don't trust in themselves. They have to mention things that they have. They have to mention their spouses, whatever, to validate themselves. Wengi wao ni wale waliokotwa huko F2 Florida 2000 wameenda kutafuta wazunye ochode manodhi ochodo nyoroche manodhi chodo.
Niko na nyumba kubwa sana, niko na nyumba kubwa sana. Wacheni tu niwaambie.
Au ni mapoko mapoko poko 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 na au kujienhance
I have a very big house. I have a very big house. My husband is a doctor. My husband.
akili bado iko kwa upoko.
Ay, yeah, our low IQ women looking for people to love them and acceptance on social media.
Hello, Ati. Ati, my favorite lady. Mambo
Ni aje Subi?
poa sana, my dear, my intelligent TikToker. Hmm?
Sema jana nasikia fala fulani fala fulani ule hata hawezi sema Mungu nguvu yetu, anatuma wasee wakuja niangushie platform.
Nakupenda Ati.
Fala fala eh?
Like,
Mtu
mbona una upgrade unasema that that man is a boy. Come on.
By the way, ule naye ni boy, is a children.
Hmm?
Aenda akajipiga kifua, aenda akajipiga kifua na rika zake.
Ati,
Mimi nitamcharaza na nikanyaga hizo makei zake flat.
Mm?
ati jamani. Ah, mi napenda tu bure.
Tony Bronyon, money piny.
The way you analyze things.
Mi nitamchar na achukue hii.
Napenda the way you analyze things.
Aliambia makarao, she's always threatening me. Huyo mwanamke anatukana mimi, huyo mwanamke anatukana mimi, anasema anatukana mimi. Eh? Chukua hiyo wapelekee na kutukana.
Ah, mwoga kama kuku.
Ukumbuke akisema ati sisi ni madada zake, ati sisi ni wako, ati tunajuana,
Eh, by the way alisema ati magojo dala. Eh?
ati mako jodala, ati sisi jodala.
Magojo dala, mago mabro loso.
Ala,
Anakuja hapa TikTok anaanza kujipiga makofi TikTok because sasa NGO relief food zinakuja kutoka state two.
Lakini
Ma relief food. Mtu anatembea na bowl, begging bowl. Mbeho, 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 mbeho.
Kila kitu mpaka suruali unanunuliwa.
Jamani, Atina Diana, nyinyi watu mnanifurahisha. Nyinyi mkae mkijua
Mimi mtu anatembea na begging bowl, mtu anatembea na begging bowl should not address me. People who are walking with their begging bowls. Niweke, niweke, chie.
amekanyaga pabaya for sure. Amekanyaga pabaya, amekanyaga pabaya, aombe msamaha, otherwise
You cannot talk to me when you are a
Omba omba.
namuhurumia.
beggar. You are a beggar hata kuhama kwa nyumba unataka uchangiwe.
Hmm?
How shameful are you for a man kuja kulia watu TikTok kwa kuchangia uhame? What dignity do you
Oi,
Hiyo ndo kitu wanafanya.
have?
Unaona, wacha let me tell you, the cartels here on TikTok operate like this. They are the people that are their stooges that they need to raise money. Alafu kuna wale watu wa majuu wenye wanasaidia hiyo cartel ring kuendelea. Hao watu wa majuu ndio wanatuma pesa, alafu kuna minions wenye wanapatiwa pesa tudogo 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 tudogo. Alafu sasa kuna ule mwenye kuchangishiwa, unasikia? Kuchangishiwa analeta story. Auonangi vile wana behave hapa leo? Kama yuko mgonjwa, kesho kitu imemfanyikia, rent hakuna, anakuwa threatened the next time. The next time sijui anasikia vibaya, ajui vile afanye, amechoka na watu kumfuata na maneno. Kwa nini watu wanani threaten? Kwa nini watu wanani threaten huku? Mi sijafanyia mtu kitu, sijafanyia mtu kitu. Unajua the first thing they do, ukitaka kuangalia hizi mchango vizuri na ujue ni cartel, ule mtu mkubwa mwenye anafaa kuchangiwa, kitu cha kwanza ataanza first, anaanza matusi, anachokoza watu, ana target specific people. Akishawa target, anakuja the next time anasema, guys, njoni niwaambie something is happening here. Aki, I'm being threatened, I'm being threat, I'm being threat, I'm being threat, people calling me, sijui nini. Haya, na ukiuliza ako aende aripot, aendi kuripot. Kwa nini hawezi kuripot? Kwa sababu anajua hakuna threat hata moja. Alafu watu wataanza kusema, ai, it's not nice for you to be threatened, si vizuri, ati I need security, I think I'll need security. Then the next thing, boom, michango ndio hiyo imetokea. Eh? Asipofanya hivyo next time atakuwa mgonjwa. Sijakuwa sisikii vizuri, anapotea two days kwa mtandao. Hakuna mchango yoyote hapa TikTok yenye naendea individual that is honest. It is all about fraud na kuibia watu, na lazima wapate watu, yeah.
And that is why, guys, you realize when it's time for mchango, all these enemies come together. When it's mchango, Jacqueline Oboyo is ready to go to Peaches, go to Kioi, go to what Sham Trash, because and they know what they're getting from it. You know, when it comes to mchango, their dignity is not there. I mean, if I'm getting money to help people and my dignity is at stake, my dear, I'm gonna go with those who are willing.
Watu wa mchango
I don't see why you have to beho, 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 because you don't have interest.
tena unajua nini? Hawana aibu. Let me tell you, this cartel, they all work together.
hawana aibu kabisa.
They all work together. That is why they can sit on a platform when it comes to money. All of them. Hata mtu mwenye amekutusi, akatusi mamako, akatusi watoto wako, bado uko na nguvu ya kukaa na yeye kwa platform moja because of money. These people, all of them, watu wa mchango hawajiheshimu. That is why they claim to be forgivers na ati hawana neno na mtu kwa TikTok. Ati don't take TikTok seriously. You don't take TikTok seriously because they need the money. They are lowering their dignity because of money. They have no respect for themselves. They can do anything for money. Wana claim ati hawana neno na mtu. Don't take TikTok seriously. What do you mean you don't take TikTok seriously? It is human beings behind the accounts. Sio robots, ni binadamu. Kwani unasema eti TikTok sio serious kwa nini? Na pesa nayo mnataka hiyo pesa mnapata kwa TikTok, si mnanunulia vitu, si mnalipa nayo rent?
Ni kweli.
Ama si fake money?
That's true.
Kwani ni fake money? Eh? It's not fake money.
No.
That's why you are seeing people who have no respect for themselves. Unajua, wanaenda kulambalamba hata matako za wanawake wenzao, wanakaa kwa ma platforms ati oh, you're honorable, you honorable. Oh, I hope I can meet you when you come to Kenya. Yani a woman losing themselves just because they want cheap tokens. They want cheap tokens. And that's why unapata hata
And by the way, Nani, by the way, Lioness, I saw your text somewhere with an, you know, when someone says NKT, that is like a click, isn't it? Like I saw her text somewhere when someone was saying on her Facebook, and then, you know, with the coward she is, she cannot address these things.
Eh, hiyo ni click.
She'll go under people's comments. By the way, I want to tell you how this woman, if you want to know this woman is dangerous.
She'll never comment directly, but she'll go under comment. You know, unajua hakunaga mtu mbaya. Afadhali mtu anakutoka na mkundu badala ya ule mtu anaenda kucheka kwa hiyo mkundu. Huyo ni mbaya kushinda ule mtu anakuita mkundu. Huyo anakuanga muoga mbaya sana.
Exactly.
Unaona? Hataki kujitoa, anataka kuwa safe place. Unaona? So I want to tell you, Lioness, one thing.
Exactly.
These women from Facebook that you are chiding, you're going to write those stupid things, and are the people that you have been begging. Mara unaumwa na kichwa unataka pesa ya drugs or you're a perennial beggar. Unazeeka kama na kuomba. Unazeeka na kuomba. And right now the reason why you're playing safe is because hutaki kuharibu mahali. Huku kwa Big Nine utaka uchukue, najua hata Jacqueline Zaki kuna pesa utachukua, kwa Kiki utachukua. Basically you are a taker. You take. That is what hata ikuomba unaomba is all fake. Unataka msaada. Najua kwa inbox za watoto wadogo wadogo unashinda ukiomba, "Daughter, I want to go and make my hair. Daughter, I want to go and do what?" I know you, woman. So I want to dare you. If you want to address me, address me directly, not under people. Don't address me under people's comments.
Anaenda.
Eh? Ati unacheka huko. Wewe mwanamke mganga, najua hujaacha uganga yako. Umekuja hapa TikTok kujifanya pasta kwa sababu ya njaa. Hauna kazi. Ulianza kuuza mboga, mboga ukaona hainunuliki. Iwijo. Na you are lazy, you have never worked your life. Hujaifanya kazi. Hujaifanya kazi. Ule mtu ulikuwa unasema alikuwa anakulipia pesa ya nyumba, ule mzee, ile wakati alichelewa na rent, ulileta mtu akuoshe na mchele. Why didn't you play? Why didn't you pray? Kwa nini ulienda kwa mganga? Ni dhira jua kana idwaro mnango mondo luoki. Ni dakni levo Nyasaye mondo konyi jajuogni.
Huyo Mungu wake mbona hakuomba Mungu pale?
Ukitaka kuni address, ni address mambo address hivi, si mambo ya kuifanya kwa comments za watu ati nyof nyof.
Mm.
Hakuna mwanamke dangerous, wewe ni sumu mbaya. Wewe you're a dangerous sumu you. And why are you just friends with small girls? Eremon Mambeseni, wewe umezaliwa 69, unaelekea 60 years. But haunaga mwanamke rika yako because wewe ukienda hapo ndakuharibu. Ukienda pale ndakuharibu. So I want to tell you now. Anytime I see you comment something, I'll come, me sita comment, I'll come and address you.